Bwana, mambo vipi, inakuwaje? It's your boy Mtemi Titus, na leo hii bwana nimeweza kukita kambi katika mji wa Lodwar, Dwalo, wajanja nauita Dwalo 023. Na hivyo basi nimekutana na mwanadada mrembo, mwanadada ambaye amefanya vizuri kwenye, unamwonaje kwanza? Yaani utakuwa unaona kwa kamera baadaye baadaye. So ni mwanadada mrembo ambaye anaenda kwa jina la Saurah Kato, Miss Turkana. Currently yeye ndo anashikilia ama ndo ana hold ile crown, na hivyo basi atakuwa na handover wiki ijayo panapo majaliwa. Mambo vipi?
Poa.
Umependeza, upo vizuri.
Thank you.
Okay, Saurah, kuna mtu yuko pale nje anajaribu kujiuliza Saurah ni nani? Maybe unaweza kumwambia Saurah ni nani?
As in mkimwona Saurah ni msichana mhumble, yeah, unpopular lady and also loving.
Ngoja. Ama nimesikia vibaya.
Unpopular, Un popular, eh?
Mbona unpopular? Mbona unpopular? Wakati Miss anafaa kuwa mtu ambaye yuko very popular and all that.
Juu, okay, watu tunafanya kazi, they're not exposing me. As in siku expose ile kwa mabaya. Yeah.
Kazi ipo mtazamaji, na hivyo basi atakwenda kutuambia safari yake ya umisi imekuwaje. Okay, kwanza kabla uwe Miss, life yako ilikuwa vipi? Like ulijua siku moja utakuja kuwa Miss? Life yako ile.
Okay, sikuwa najua kaa siku moja naweza kuja kuwa Miss, but nilikuwa najua I can be maybe somebody better.
Sure.
Yeah, with this modeling career.
Ulijua lini kama una kipaji cha modeling?
Actually nikiwa mdogo nilikuwa hadi nikiwa shule nilikuwa naambiwa, "Hey, Saurah, mbona unatembea ni kama nakatu?" Na as in nilikuwa naambia hivi ndio huwa natembea, this is my walking style na kuna vile nita change. Yeah, so hivyo tu.
So zamani sana eh? Well, so baada ya kuwa maybe was it the first time umeparticipate kwa Miss Tourism ukashinda?
No, it's the first time actually nimeparticipate kwa Miss Tourism Turkana. Yeah.
Okay, na the first time, the first win. How was the feeling?
The first time, the first?
First time, first win.
Oh, first time, first win.
Yaani umejaribu tena.
Okay, I felt like, ngoja, unajua kuna wakati tulikuwa tuna perform Marble, Miss Gala, and I won. It was my first time performing and my first time winning.
First win. Okay, na first time performance ya Miss Tourism?
Yeah, first time winning.
Una bahati.
So my mom was like, "Oh, I really have a daughter."
Sure.
Yeah.
How was the feeling?
Okay, the feeling was, it's unexplainable. Yeah.
Mtazamaji, I hope na unafuatilia na unajaribu kupata that reaction ya Miss Tourism Turkana County 2023 2024.
24.
Na Saurah, maybe kwa haraka haraka tu unaweza ukamwelezea yule mtazamaji baada ya kuwa Miss Tourism, maybe baada ya kuwa Miss Tourism after kupata ile crown ile siku, life ilikuwaje?
Okay, at first, life was better. Yeah. Mi baada ya kuchukua crown, maisha ikakuwa poa tu. So unaelewa hiyo, nilikuwa na feeling like, yeah, I'm going to get support from the department. That was my expectation. Lakini in reality, kumbe haiko venye mimi nilikuwa natarajia. So unaelewa?
Ndio.
Juu, yeah, wanafaa ni support. Yeah.
Na okay, that's so unfortunate, lakini tutakuwa tunazidi kuendelea. And maybe the pros ama zile advantages ambazo ulikuwa nazo, zile privileges ambazo ulikuwa nazo kama Miss zilikuwa kama gani?
Okay, unajua advantage ya kuwa Miss. Ya kwanza ni naweza ingia kwa ofisi yote, borake nimevalia tu hiyo sash. Actually niko na sash yangu iko somewhere hapa, hata sijui kibeti yangu iko wapi.
Bana, acha tutafute hiyo kitu penye iko.
Yeah, the first advantage.
Yes. Acha nifunge macho nisione kuna nini, naomba vibeti za kina dada inakaa a bit another story. So acha aweze kututolea and then tuone tunakwenda.
Oh, this is my mom's pic. Huwa naibeba kila mahali mahali naenda.
Okay, hiyo tutakuwa tunaiongelea muda usio kwa mrefu.
Oh.
Lazima tuongelee mbona utembee na picha
Ya mama yangu. Yeah, she is my mom.
ya mama. Hiyo sio.
Hapana, ni mama yangu, lazima nitembee naye kila mahali. So, ukiwa na hii sash, you can go anywhere, as in entrance, Maybe saizi umeenda kwa ofisi.
Acha tufunge kwanza. Yes, I hope my camera person atakuwa na capture hiyo.
Tukifunga.
Yeah, hiyo iko sawa, ipo vizuri.
Yeah.
Aha, ukiwa na hiyo unaweza ingia mahali popote.
Ofisi yote unaweza ingia, hadi ofisi ya governor, as in unaingia bila tashwishi. Yeah.
Okay.
Any office unaingia, as in ukiona tu hivi alafu uone, ah, Miss Tourism, unaheshimiwa. Yeah, okay, I love that respect. Unaona, inakupea heshima. Though usaidiki, lakini hiyo heshima tu. Yeah.
Na maybe another advantage ya kuwa Miss?
Another advantage, okay, kama kuna activities, okay, una explore, maybe saizi wameenda Lokiriama Peace Accord. Imagine I was supposed to be there, but si unaelewa venye kuna hiyo tension. Yeah, so I'm not there and it's okay. Another advantage ni imagine hujasomea ni kitu, as in passion, hiyo kutembea tu inakulipa.
Yes.
So unaona hiyo advantage.
Yeah, sure.
Na inafaa inilipe kila mwisho wa mwezi, inafaa niwe na ofisi juu ya kutembea kwangu. Yeah.
Imagine mtazamaji unalipwa tu juu ya kutembea.
Juu ya kutembea peke yake.
Kidogo niseme I want to be sogea upande.
Model.
Ah. Kidogo niseme I want to be a model, lakini inabidi hii story tuiachie hapa. Hiyo ni story ya siku nyingine. So, Saurah, lazima life yako ilitake a turn, eh? After kupata the crown, maybe fame and all that. Hebu unaweza kuzungumzia kidogo fame?
Oh, fame. Nilikuwa napata calls. Calls zilikuwa mingi kwa simu. Mtu anakuambia, hey, alafu venye nilipossess hiyo crown hivi. Actually, men were running in my DM like that.
Men were salivating.
Yeah, sasa sijui mbona it was only a crown, nothing much.
But you possess some certain powers, unajua crown.
Trust you me, I was ignoring them.
Mbona?
Juu, mbona wani text?
So na text miss. Unaona chukuliaje unatoka na miss?
Was it a must?
Tuseme tu kama mimi sasa natoka na mtoto wa kike. Unaichukuliaje mtazamaji? Sio inaweza eh?
Sasa tujakata inaweza, lakini sasa kiaje? Mbona kunitafuta hizo siku zote ndio leo nitafute?
Sijai kuona kama mimi sasa ndo nakuona.
Sasa mbona?
Saurah bana, usiwakaushie hawa watu.
Hapana.
Okay, so men were flooding in your DMs.
Yeah, in my DM.
DM yangu imekuwa dry. Na nyebu mflood huko kwangu pia wadada, mkuje kwa DM yangu. So Saurah, kuna ups and downs, najua ni kawaida. Maybe ni vitu gani ambavyo like vimekufanya like you feel like at your lowest lowest ever ukiwa miss?
At my lowest, nikiwa miss, hiyo support ndo sina. As in the support that I needed, hiyo ndo sina. Na watu wanafaa ni support, they are not there for me. Yeah.
Support unamaanisha nini? Is it monetary support, emotionally support or kivipi vipi?
Support, okay, support kihivi. Support ya kwanza kwanza ni shule. I think nilikwambia. Support ya kwanza ni shule. Juu mimi saizi ukiniona mimi hivi. Actually natamani kusoma ni ile, si unaelewa? Yeah, sasa siwezi mpaka mimi mwenyewe maybe nijiamshe hivyo hivyo. Yeah.
Support ya pili maybe?
Support ya pili, hata sina support ya pili. Hiyo support ya kwanza ilinitosha.
Okay, na ume collaborate na Ministry of Tourism for one year. Maybe kuna anything you can take away from yani vitu ambavyo unasema yes, this is me kama Miss Tourism. Hiki ndo kitu ambacho like nikikaa nikiangalia hivi kwa ministry naona I'm proud.
Okay, yes, I was proud. Actually, I'm proud of being a miss. Lakini sasa I won't be proud anymore juu it's not adding up anything in my life.
Meaning?
Meaning hainisaidii na kitu chochote. I'm just possessing the crown. Nothing much.
Mtu akiwa pale nje anajua Miss ana monthly salary, maybe ana bodyguards, ana ofisi na ana PA, unajua.
Yeah. Actually, unajua mabesti yangu huwa wananipigia simu wakiniambia, "Hey Saurah, leo ni Friday, so tuchafulie meza." And I'm like, seriously? Mimi hadi mkiniona hivi, I'm very much broke. Hebu mnitumie hapo kitu kama 500, nataka kunywa soda. Mtu unapata mtu anasema, "Ah, I will miss." And I'm like, Jesus Christ.
Basi mtu anaweza jiuliza mbona Miss anakuwaje broke?
Yeah. Na si mtu as in watu wengi wananiombanga pesa. Mimi as in nashinda hata kuambia mimi I'm not being paid monthly. Mpaka wengine wanasema, "Oh, sasa najua sasa Saurah ametajirika, blah blah blah." No. Niko tu bado pale chini, the poor me.
Okay, literally unajaribu kumaanisha kwamba hakukuwa na monthly salary, hakukuwa na PA, hakukuwa na ushaikuwa na ofisi?
No? No? Nafaa niwe na ofisi. Na pia niliwauliza, they don't know.
Eh?
Yeah.
Okay. Unaweza face camera pia. Okay, so meaning vitu vyote vitu ambavyo tumetaja haviko.
Okay, though iko, but nikiwauliza wanasema iko. Sasa mimi nitasema nini?
Na ukijaribu kufuatilia?
Mbona nifuatilie na wananipiga vita? Nitaanza hata aje peke yake? Hey, unataka nikufe na stress ama? Mi bado children.
Hapana, ngoja, you are still children.
Yeah.
You are still children. So like maybe nikikumbuka, was it on September, August, September hapo, kuna posts ambazo zilikuwa zinaonekana unaweka ambazo most of the time ulikuwa it's either unaingilia ministry ama Ministry of Tourism, that is Turkana County. Ni kitu gani kilichochea mpaka ukafika time ikawa na hiyo fallout?
Okay, cha kwanza ni niliomba do ya picha. Hiyo yenye walikuwa wanataka kuweka kwa billboard, kwa poster ya Tobong'lore. Wakaniambia nitumie picha, pesa zangu, they'll refund me. So ya kwanza, picha ya kwanza yenye walikuwa wanataka niliwatumia na pesa zangu. Mimi nikamwambia mimi sina pesa, sasa nitapata pesa wapi? Simu nisaidie tu, ni 900, si pesa mingi.
Sure.
Juu picha moja ilikuwa 300. Na walikuwa wanataka picha tatu. Nikasema ni 900. Sitaki hata muongeze ama mpunguze. Hiyo transaction cost mimi nitatoa. Yeah, so wakaniambia ati hawana pesa. Sasa mimi nikauliza, kama nyinyi hamna pesa, mimi nitatoa pesa wapi? Juu nyinyi ndio mnafanya kazi, alafu mimi mwenyewe sifanyi kazi na sina hata mtu wa kunifund, nitatoa pesa wapi? Ama nitaomba shoshi yangu pesa? Yeye mwenyewe ana hustle, mimi ndo namsupport. Sinaelewa. Yeah, so mimi hapo ndo vita ilianza actually. Na mimi nilinyamaza pia. Then ikabidi nimetoka Nairobi nimekuja Lodwar. Bado wananisumbua. Oh, wananipigia simu, tunaenda kutumia picha ya mtu mwingine. Oh. So I was like, yeah, sure, fine. Do what you feel like it's right. Sinaelewa. So nikaona this is too much. Let me expose these people. Yeah, and they felt like I was doing something wrong. Juu hawangenisikiza. At least nilienda media wakanisikiza. They had my time. Yeah.
And pia kwenye some of your posts, kuna post uliongelea kuhusiana na Charlene Ruto. Like, na ukaweka emoji za kucheka. Like Charlene Ruto alikuwa na event na wewe kama Miss Tourism haukuwa na habari. How come? How comes haukuwa na habari?
Unaona venye vita ilianza? Hapo ndo nilijua Charlene Ruto alikuwa, na nilipigiwa simu nikiambiwa, "Saurah, sinasikia walihire mtu mwingine kama ambassador wa Turkana. Na you are supposed to be the ambassador." And I was like, I really don't know.
Sure.
Hata sijui kama alikuja. So unaona hawani update, sasa mimi ningejuaje? So unaona venye kitu inaenda. Yeah.
Na some of the things ambazo pia nimeona ukiziongelea kwenye nani, kwenye hiyo wall yako, page yako. Kuna hiyo ya Charlene Ruto and songa hivi kidogo. And pia kuna story ya
Unajua unafaa ufungue hivi ukidoni sasa hata mimi sikumbuki.
najaribu kukumbuka kwa sababu nimepitia and kuna vitu vingi sana ambavyo vimeongelewa pale and I'm like, kwani hakukuwa na dialogue, mkae kwa meza msuluhishe, at least kazi yako ya umisi iwe rahisi na pia wao waone like kuna kazi ambayo unafanya na waone your importance, kwa sababu ni kama hawakuona like mbona tuna miss ama tuna miss, unajua unatafuti mbona tuna miss na mbona tuna miss. Yeah, yani wana miss wewe and miss wa kukosa. Yeah.
Yes, sasa unajua kuna kitu inaitwa ego na greedy. Greediness. Ego inaanzia mali. Yeah, we can't call her. She is a low life lady. Sinaelewa. Mbona tumsumbue na maybe ajui hizi vitu? Sinaelewa. Maisha yake iko chini, acha abaki huko. Hiyo ni kitu cha kwanza. Kitu cha pili, why I'm saying they're greedy, wanaona, ah, Maybe venye tutamwambia kuja kwa ambassador, she'll demand for more. And like ule mtu atamtafuta au ndo atasema price, unaona? Yeah, maybe wanaweza chukua pia familia yao hivyo hivyo. Tunaelewa? So hivyo ndo I think nilitolewa out of the page.
Kwa haraka haraka tu, na are you proud hii time yako umekuwa kwa Miss?
I've never been proud holding that crown.
Okay. Mtazamaji utatuia radhi kwa that moment of silence. This thing is sad.
Very sad.
Hii kitu inavunja moyo. And maybe kwa sasa utakuwa na handover, ushauri wako kwa incoming Miss ama kwa the Ministry of Tourism in general?
Okay, kwa incoming Miss ni kwanza namwombea Mungu asitreatiwe kama mimi vile nimetreatiwa. As in at least akuwe included kwa vitu wanafanya. Yeah, hata kama ni kitu ya ujinga, akuwe included. Unajua mimi nilienda meeting na wao waliniambia ati hawajawahi kuwa na project ya do. Mimi nikawaambia kwanza nimekuwa nikikuja kwa hiyo ofisi nikisema hata hiyo yenye haina do mimi nataka kwanza hiyo. Hadi kuna mmoja alikuwa anafanya kazi na wao. Nikamwashua, si nilikuja nikisema hivyo and he was like yes. Then mbona mku ni include? Si wakanyamaza. So Miss anafaa kuwe included. Hiyo ni kitu cha kwanza wanafaa wajue. Alafu wao hiyo ego zao waache. At least wa check up on the coming Miss. Hiyo proudness na hiyo kuwa na tamaa as in wapunguze.
And then kuna kitu kingine ningeuliza, lakini kwanza nimekumbuka kuna post, was it a post? Yeah, kitu kama post, yeah. Ulisema kwamba even siku yako ya ukiwa at your lowest time ambayo ulipoteza mama mzazi, hakuna mtu alikutumia message kukutumia pole ama kukuongelesha ama kutake part kwa the prospect. Kuna ukweli?
Yeah, okay, despite of me going there kuambia venye kuko, hata venye niliwaambia ninahitaji support yenu, hiyo support hata sikupata. Hata hiyo kuniambia kwa text pole. Hiyo tu Saurah we are sorry, sikupata. Hata hiyo kuja tu hiyo burial tu waonekane hivi. They never came. So I was like, yeah. See, okay, mi si wa deserve, they don't deserve me. Kila mtu apart ways. Mimi wakinihitaji ni sawa. Hadi Tobong'lore venye walikuwa wamenihitaji na picha zangu. Trust me, mimi as in, sikutaka story mob, niliwatumia. Alafu baadaye wanakuja kuniambia tunataka picha ingine. Mimi nikauliza pesa, mtumeni basi hiyo pesa ya picha ingine alafu mimi niwatumie. Hiyo tu, hapo ndo shida ikaanza.
Okay, and then tukirudi kwa swali ambalo nilikuwa nimekuuliza, maybe kuna any reforms ambao maybe apart from kwa Miss, hiyo ilikuwa ni kwa Miss, na maybe kwa tourism, ushauri wako Ministry of Tourism
Ambia hiyo waache hiyo greediness, hiyo prideness and being proud. As in mtu anakuambia niombe msamaha, you never know kesho unaweza nipata kwa kazi nyingine. Kwani ulisikia ni Turkana pekee ndio naweza fanyia kazi? Dunia ni mingi, hata nisipo, okay, mimi hata Mungu ameniandikia sitapata kazi, mimi nitahustle TV mpaka milele, si unaona? So alafu kuja uniambia ati niombe msamaha, enda vute kitu kwa lazima. Juu unaweza nikosa leo hapo unipate mahali pengine.
Kwa sababu tunaenda Tobong'lore and all that. Neno la mwisho kwa mtazamaji, sogea tu pande hii.
Oh, welcome all. Actually, Tobong'lore is the biggest event that is being held yearly in Turkana. The biggest. Hapo mtapata food za Kiturkana, kina Nangaria, hizo kukunywa damu. Watu wanapenda kukunywa damu, ama kama mjayo na mtu anakunywa damu, mkuje muone. Hizo ata ya Kiturkana, mkuje muone, mnaweza haya, mnaweza nunua. Actually, it's the best. Yeah, welcome all. And Turkana love everybody.
Mbo Miss Tourism Turkana County 2023 2024. Tumemaliza hivyo. I hope umeenjoy the interview na umeenjoy every part. Nakukaribisha tena mtazamaji, karibu Turkana, karibu Tobong'lore.
Welcome.